Habari za wakati huu ndugu zangu waandishi wa habari.
Salama.
Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama na kutukutanisha hapa kwenye moja ya godown bora kabisa la kampuni bora kabisa ya usafirishaji.
Amin.
Unapozungumza Silent Ocean unazungumza simba wa bahari, na ukizungumza simba wa bahari unazungumza miaka 20 ya uzoefu kwenye jambo hili. Kabla ya yote, Watanzania ambao mnafuatilia mkutano huu mubashara sasa hivi kupitia Azam TV na vyombo vingine vya habari, langu la kwanza la kuwahusia, kama unataka kusafirisha mzigo wako kutoka Dubai, kutoka India, Uturuki, Amerika na China, kampuni ya kuchagua ni Silent Ocean. Lakini zote Dubai kule hii inafahamika kama Kilimanjaro Star Cargo. Kwa hili la muhimu kabisa tulizingatie. Sio tena baadaye unasafirisha mzigo unachelewa, mzigo unapotea, unakuja kutulaumu sisi. Mahala ni Silent Ocean peke yake. Ogopa matapeli. Kila mtu anaweza akazungumza nasafirisha, wengine wanasafirisha mpaka vibwengo. Uhakika wa mzigo wako kufika kwa wakati ukiwa sahihi ni Silent Ocean peke yake.
Kabisa.
Si usiumbishwe umbishwe na bla bla. Kila mtu kapewa kinywa, unaweza akazungumza hapo ukajua a. Na kimsingi penye kupigwa kuna maneno mengi. Ukiona maneno mengi unajua unapigwa. Miaka 20 Silent Ocean imenyoa kama rula hivi. Mambo yanakwenda na Watanzania wanafurahia huduma zao. Kwa hiyo tuwashukuru sana Silent Ocean, lakini tuwashukuru pia kwa mwaka wa pili kwa kudhamini michuano hii ya Ramadhan Cup. Hii michuano awali, lazima tuseme ukweli, awali hii michuano bwana ilikuwa inakwenda kwenda tu hivi na kwenda kwenda hivi, lakini mwaka jana walivyoingia Silent Ocean tuliona thamani halisi ya michuano ya Ramadhan Cup. Miaka ya nyuma watu walikuwa wanakunjana mashati pale, watu wanatafutana ugomvi, lakini mwaka jana michuano ilisimamiwa vizuri, iliandaliwa vizuri mpaka siku ya mwisho bingwa anapatikana, hakukuwa na malalamiko yoyote yale. Sisi GSM tulishiriki pale na timu yangu mimi huko tulishiriki pale. Ya Mungu mengi, hatukushinda hata mechi moja, lakini hatukufungwa. Tulipiga sare tatu. Yaani maana yake mimi nilikuwa na mganga wa kushambulia, wapinzani na mganga kukaba. Kwa hiyo mechi zetu zikawa zinaisha bila bila tu. Lakini mashindano yalikuwa yamenyooka, mashindano yalikuwa mazuri. Kwa hiyo kuna thamani mmeiongeza kwenye Ramadhani Cup. Na hata washiriki
Tarehe 12 hakuna sare, hupati sare.
ambao wanashiriki walikuwa wanafikiria, wanaomba dua, Silent arudi mwaka huu tena, lakini mmerudi na mmerudi kwa kishindo. Tuwapongeze pia kwa hilo. Lakini la tatu, tutoe pongezi zetu za dhati kwa kuendelea kutuamini waandishi wa habari kucheza mchezo wa ufunguzi wa mashindano makubwa kama haya. Hili ni jambo ambalo kwa dhati kabisa tunajivunia na tunaamini mahusiano ambayo tuko nayo sasa yatakwenda kuimarika zaidi. Mwaka jana amekuwa anagusia hapa huyu kocha mwenye umri mkubwa kuliko wote duniani, lakini anafundisha watoto, Karim Boimanda. Anasema mwaka jana tulicheza, anaweza bla bla moja hapa siasa, anasema mwaka jana sijui na nini, mwaka huu umeongeza thamani. Ukweli ni kwamba mwaka huu kwenye timu ya wanahabari kumeibuka wasaliti. Kumeibuka watu ambao wanajihisi wamekuwa wanaweza kujitegemea. Kumeibuka watu ambao ni kiburi na ni jeuri, wanaitwa online media. Hao ndio msingi mwaka huu hatuna mechi tena ya wanahabari na Silent Ocean. Mwaka jana tulipiga sisi wanahabari na Silent Ocean, tukawapiga goli moja tukachukua milioni 5. Mwaka huu tukajua tuta vibonde wetu mnarudi, tujipigie tena tuondoke na hela yetu. Lakini wameibuka wasaliti kati yetu, wanaitwa online media. Wanajihisi wamekuwa wanaweza kujitegemea, yaani wanajihisi wao baada ya kumpata huyu mzee sasa wanaweza kwenda bila sisi. Wakafanya walioyafanya, wakaweza kushawishi, eti wakasema wana timu na wao wanataka kushindana na wanahabari. Mimi habari hii nilivyoipata nilifurahia kwelikweli, na nilifurahia kwa sababu hii ndiyo sehemu sahihi Unajua hata baba unapotaka kumwadhibu mwanao unatafuta platform sahihi. Mtoto kibri apigwi chumbani, anapigwa sebleni ili na wenzake waone mfano. Huyu tungeweza kucheza naye mechi sehemu nyingine yoyote, lakini tulitaka kamera za Azam zimulike hivi, jamii ione namna ambavyo sisi tunakwenda kuwaadhibu wasaliti wetu. Na hawa hatuwapigi makofi, tunapiga kelbu. Unajua kuna kofi na kelbu. Ukipigwa kofi maana yake, ukipigwa kelbu maana yake unaonywa shekhe. Tutawapiga kelbu nyingi sana hawa shekhe kwenye mchezo huu wa ufunguzi. Sisi tuna uzoefu na mechi zote kwa namna yoyote, kivyo vyote utakavyotaka. Sisi wanahabari tuna uwezo huo, na ndiyo maana kwenye CV yetu tumecheza mechi zikihusisha wachezaji wa ligi kuu na wakakaa. Sembusi hawa baba Mike hawa. Hawa kutu wanasaka content tu hawa. Hawa watusumbue sisi. Tumecheza na watu wenye akili timamu kweli kweli, mechi zetu wenye akili timamu. Striker alikuwa nani bana ile mechi tumepiga kule Bandari pale?
Kenge.
Ah, ile timu ya wapinzani ya ligi kuu wale.
Asiposo ukina Kinje alikuwa
Goalkeeper Steve Mapunda sijui nani.
Kinje.
Umekuja watu wa ligi kuu wote. Tukapiga chuma tatu kama wamesimama. Tukacheza mechi moja hapa wakusanyana sijui kina Amri Kiemba sijui kina Jemedali. Tukawapiga jini mpozo wote wakasimama namna hii. Pigwa chuma tatu na wao.
Na yeye anajua huyo.
Alikuwepo. Yaani aliyozungumza kwamba hatujua kweli alikuwepo. Na anajua huyu msaliti unamfanyaje, anajua. Wadogo zangu wa online, chaka mloingia sio. Chaka mliloliingia sio. Hili chaka hakuna aliyewahi kuingia akatoka salama. Anayewadanganya atawaponza. Ndiyo, ni busara mkubwa aseme uongo ila atawaponza. Sio kila nywele nyeupe umri umeenda, zingine bleach. Zingine sione mtu ana mvi ukajua ni busara atuongoza sehemu sahihi. Chaka mloingia sio, wadogo zangu. Mimi niwaambie, hii imeshatoka kwenye mechi ya kirafiki, ishatoka kwenye hizo level za kuwa mechi ya kirafiki.
Undugu umeisha.
Mjue mnakuja kwenye uwanja wa vita. Tuliowaambia mmesema ni vitisho, ni kweli tutafanya hivyo. Yale ambayo mmeyasikia mnasema ni vitisho, ni kweli tutayafanya. Mmekuja kwenye uwanja wa vita, sio tunaamka pale mnaanza oh, Ally Kamwe sijui mwanangu sana,
Tunafanyaje?
Tunaishije?
sijui Anuari Binde, sijui Chazi vipi. Sisi inapokuja swala la mechi alafu mechi ni hela, tunakuwa tofauti kabisa. Na hapa waandaaji afisa habari katusaidie kutuombea kwa mheshimiwa. Mwaka jana tulichukua 5. Tuongezee kidogo. Hii Silent Ocean ni kampuni kubwa bana. Hii nilisema nitaichomekea hapa nikipata nafasi.
Itakuwa surprise zaidi ya mwaka jana.
Alhamdulillah. Ndio maneno.
Shilingi 10 hampati.
Ndio anawaambia Silent Ocean ni kampuni kubwa. Tudokeza hapa kwamba jambo itakuwa surprise, ngoma itaongezwa. Kwa hiyo niwakaribishe sana Watanzania, niwakaribishe sana wapenzi wa michezo. Tarehe 12 ni mechi yetu ambayo itakuwa ni siku ya Jumanne kama sikosei, wiki ijayo. Karibuni sana. JKM Park, JMK Park, zamani Kidongo Chekundu pale, 3 kamili usiku. RAMADHANI itakuwa ishaanza hapo Baina ya shida. Kwa hiyo tuwakaribishe sana mje kupata burudani. Mechi itakuwa nzuri na tunaamini ahadi yetu kwenu Silent Ocean, tutacheza mechi itakayoakisi ubora na hadhi ya mashindano kwa msimu huu. Asante.